Kama kawaida Jumanne kwenye awamu ya pili ya Usemi wa Taifa tunaangazia usemi wa viongozi wa kidini katika masuala ya uongozi wa taifa, na tayari ni kuambia mapema kwenye awamu ya kwanza kwamba kwenye awamu ya pili tutakuwa na mgeni ambaye ni kiongozi wa kidini tunaye, tupate kujua manake ni vizuri kwa wewe mtazamaji ambaye unatazama kwa mara ya kwanza kuweza kumjua kiongozi ambaye tunaye studioni, alafu tuweze kuangazia masuala ya siku ya leo. Tutakuwa tunaangazia masuala kuhusu tofauti zilizopo katika uongozi wetu wa taifa na hata katika uongozi kuanzia serikali ya chini. Ndio swala ambalo leo tutakuwa tunajadili na mgeni wetu ambaye ni kiongozi wa kidini ambaye tunaye studioni. Kwa manufaa yako tuweze kujua ni nani, kutoka wapi, alafu moja kwa moja tuanze mazungumzo ya siku ya leo kwenye Hali ya Taifa kwenye West TV Staftahi. Karibu sana Askofu.
Asante sana. Mimi ni Askofu George Wafula Mechumo. Zaidi ya hayo yote nampenda Yesu kama Mwokozi wangu, na mimi ni askofu wa kanisa la Kianglikana nchini katika jimbo la Bungoma.
Naam.
Asante sana kunikaribisha.
Asante, karibu sana Askofu.
Asante sana.
Nashukuru kwanza juzi tulikuona ukiwa jiji kuu Nairobi pamoja na viongozi wengine wa kidini, na tunashukuru wakati mwingine tukiona kama maaskofu na viongozi wengine mnakuja pamoja kuweza kujumuika pia na viongozi wetu kuzungumzia masuala moja mbili tatu kuhusu uongozi. Lakini leo napenda kidogo Askofu, manake najua kwamba wewe una ufahamu kuhusu uongozi wetu wa taifa letu. Tuanze kidogo kuzungumza kuhusu utofauti, manake saa hizi kila mtu anazungumza kuhusu utofauti uliopo baina ya naibu rais Rigathi Gachagua na Rais William Ruto. Lakini kwako najua kwamba unaufahamu kwamba tofauti hizi tunaziona tu katika ngazi ya kitaifa, lakini pia zipo zinaanzia katika ngazi ya uongozi wa mashinani, hata uongozi wa kaunti.
Nafikiri ni jambo ambalo halijaanza na Rigathi Gachagua huyu ambaye ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Tangu huko nyuma tumeona watu wakitofautiana katika njia tofauti tofauti. Hata hapa katika kaunti ya Bungoma unaweza kuona kwamba baadhi ya viongozi wako katika mrengo mmoja na wengine wako katika mrengo mwingine, wanatofautiana. Na ninaweza kusema kwamba wale wanasiasa ambao ni chipukizi wanataka kupata nafasi ya uongozi, na saa zingine wakishaona ya kwamba wale waliotangulia pengine wamekaa sana kwa muda na wao pia umri unasonga, pengine wanafikiria tutumie njia zingine ambazo tunaweza pengine kuwaondoa ili na sisi tupate zile nyadhifa ambazo wao wanaongoza. Mambo ya naibu wa rais pengine tutayajadili, lakini saa zingine tuweze kuangalia hata yale ambayo yako katika jimbo la Bungoma. Kwa mfano, utakuta ya kwamba mbunge wa Bumula, mbunge ule wa Kabuchai pengine wanatofautiana na wale wabunge wengine katika jimbo la Bungoma. Hili ni jambo ambalo limekuweko kwa muda, na ninakumbuka hapo nyuma awali, wakati tulipokuwa na mirengo ya wale ambao walikuwa wanaandamana na yule baba yetu mwenda zake Mzee Jaramogi Oginga Odinga, zile siku za 90 walipokuwa wanatetea sana haki ya Wakenya kupitia katika njia ya kidemokrasia. Tuliona baadhi ya wabunge wako upande huu na kuna wabunge waliokuwa upande huu. Hasa sana yule kinara wa chama cha Ford Kenya alikuwa yeye ni mbunge wa KANU na alikuwa ni mbunge maalum katika bunge la Kenya. Tukiona wale wengine kama Mheshimiwa John Munyasia, kama wale ambao walikuwa wakina Mheshimiwa mwenda zake Mzee Yusufu Khaoya, hawa wote walikuwa katika mrengo wa Ford Kenya. Na pia tukaona mwenda zake Mzee Lawrence Sifuna akiwa katika mrengo wa Ford Asili. Watu walitofautiana kwa njia tofauti tofauti. Nafikiri jambo hili ni nafasi kukosa, kwani watu wanataka kuongoza, lakini wanapokosa nafasi katika sehemu moja wanaona pengine wametengwa, na wanaweza kutumia hata mbinu za kuchafua majina ili waweze kuona kwamba wananchi wanakosa imani kwa kiongozi fulani, ili na wao waweze kupata nafasi ya kipenyo, waingie katika hali ya uongozi. Kwa hivyo ni jambo ambalo limekuweko katika historia ya kisiasa humu nchini, na ni jambo ambalo linaweza kuendelea kwa muda, kwa sababu siasa ni kitu ambacho kinaweza kupeleka katika mahala ambapo watu wanadhania kuna asali Yaani hakuna mtu ambaye hataki heshima na kuwa na umaarufu katika kisiasa na pengine kuweza kupata utajiri na nafasi za kusafiri duniani. Mambo kama haya ndiyo inachangia utofauti ambao tunauona katika nchi.
Naam. Pengine moja kwa moja ukisema kwamba pengine mtu anataka kuleta utofauti ili kufanya wananchi ambao ni wapiga kura kukosa imani na kiongozi fulani, ama kwa nia ya kutaka kuchukua nafasi kwa sababu anahisi kama nafasi hiyo iko na privilege nyingi kama vile ambavyo umesema. Sasa hivi tukizungumza leo hii kuna mswada ambao unawasilishwa bungeni kwa sababu ya kuweza kumng'atua mamlakani naibu wa rais Rigathi Gachagua. Wamesema kwamba baadhi ya mambo ambayo wanasema kwamba inachangia kung'atuliwa kwake ni kwamba hamheshimu kiongozi wa taifa ambaye ni Rais William Ruto na wandani wake pengine. Sijui kama hiyo inakuwa ni sababu tosha, kwa sababu kulingana na naibu rais anasema kwamba yeye pia alichaguliwa na wananchi kama vile rais alichaguliwa. Kwa hivyo wanafaa kumpa nafasi yake kuhudumu kwa miaka 5 kama vile ambavyo iliweza kuainishwa katika uchaguzi ambao ulipita, uchaguzi mkuu, akachaguliwa yeye kama naibu rais na William Ruto akachaguliwa kama rais wa taifa.
Saa zingine ni lazima tuelewe ya kwamba mtu anapokuwa running mate anaweza kuchaguliwa kama kiongozi anayemfuata ana umaarufu wa kisiasa nchini. Na kama mwanasiasa ambaye yuko mbele hajakuwa na umaarufu nchini, inaweza kuwa ni jambo ngumu sana yule ambaye hata yuko chini yake akiwa na umaarufu kuweza kuchaguliwa katika nyadhifa ya kuwa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Ninaweza kusema kuwa ya kwamba Rigathi alichaguliwa kwa sababu ya pengine sifa na pengine umaarufu wa Rais William Samoei Ruto. Yeye mwenyewe alikuwa amekuwa mbunge wa kule Nyeri Mathira kwa muhula moja tu, yaani miaka 5. Na hasa mimi nikiwa askofu wa Bungoma nilikuwa sijajua mtu anajulikana kama Rigathi mpaka wakati ambapo aliweza kuchaguliwa kuwa yani running mate, yani naibu wa rais, mgombea mwenzi wake, wakienda katika kinyang'anyiro cha kutaka kuingia katika ofisi ya rais Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo yule aliyejulikana tangu zile siku za nyuma sana, wakati wa rais mwenda zake Daniel Toroitich arap Moi wakiwa katika Youth for KANU 92, wakati huo hata na sisi tulikuwa vijana, tulikuweko, tuliona maneno haya, alikuwa ni William Ruto. Kwa hivyo yeye amejulikana nchini, duniani amejulikana, ana sifa. Na kwa hivyo yeye kuchaguliwa kwake kama naibu wa rais ni lazima mshukuru yule aliyemtangulizi, na sio yeye kusema kwamba alichaguliwa kwa sababu yeye akisimama kivyake pia ataweza kuungwa mkono vile vile alipoungwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Neno ambalo linatatiza sana, unasema kuwa ya kwamba pengine anatolewa katika nyadhifa hiyo kwa wabunge wengi kutokuwa na imani na yeye katika uongozi wake kwa sababu pengine amekosa heshima kwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Mimi naweza kusema ndio, kwa sababu wewe ni lazima umheshimu aliye mbele yako, mkubwa wako. Kwa kila shirika kuna mkubwa na kuna mdogo. Ni lazima tujue ya kwamba ofisi hizi zimetengwa kwa sababu fulani. Wewe uko katika ofisi hii, na huyu mwingine ako katika ofisi hii, lazima tuheshimiane. Lakini ninapoona namna Rigathi anapoongea, kwa sababu sijamsikia rais mwenyewe akiongea katika swala hili, nimesikia wabunge kadhaa. Lakini Rigathi anapozungumza unaweza kujua ya kwamba kitu mtu anayekosea heshima ni Mkenya. Kwa sababu mimi hasa Michumo nilimpigia yeye kura pamoja na rais wa Jamhuri ya Kenya wakiwa pamoja, lakini sasa hivi kwa matamshi yake ni kama anapendelea upande mmoja wa nchi ya Kenya. Sasa mimi amenitenga, na mimi pia ni Mkenya na nina haki kuwa na naibu wa rais kama kiongozi wangu. Lakini unapokuta ya kwamba kiongozi anaanza kuongea, mimi ni Mluhya na ninatetea Waluhya, Waluhya wamenyimwa nyadhifa katika serikali ama wametengwa. Ukiona kiongozi wa aina hii, kuna mambo mawili: anaweza kuwa ni mwenda wazimu achunguzwe, Ama saa zingine ameweza kupitia katika changamoto fulani ya kisiasa mpaka amechanganyikiwa, pengine hawezi kuwa na msimamo fulani. Na nafikiri kama angelipewa muda ya pengine wamchunguze vizuri, tunaweza kugundua ni lipi ambalo linasumbua Rigathi, kwa sababu mambo anayoyatamka sio ya uzalendo na sio ya kitaifa. Nataka kurudisha hapo nyuma, tangu tuweze kupata uhuru wa Kenya mnamo mwaka wa 1963 64, yule baba wa taifa mwanzilishi hayati Mzee Jomo Kenyatta, akifuatiwa na mwenda zake Rais Daniel Toroitich arap Moi, rafiki yangu, na akifuatiwa na rais mwenda zake Mwai Kibaki, na tena juzi tumekuwa na Uhuru Kenyatta. Hawa wote wamekuwa na msimamo mmoja wa kitaifa. Yaani wanasema kuwa ya kwamba Kenya haiwezi kugawanyika na hakuna sehemu ya Kenya ambayo haitakuwa sehemu ya Kenya. Yaani kila Mkenya ana haki kukaa mahala popote, kufanya chochote katika nchi hii. Tunamshukuru sana hayati Mzee Jomo Kenyatta kwa msimamo huu na kuweka msingi huu wa kitaifa na kuweza kuhakikisha kwamba kuna ile hali ya uzalendo katika taifa letu la Kenya. Na hata mimi nimesikika katika vyombo vya habari nikisema jambo la uzalendo wa kitaifa ni jambo linalo kusudi kubwa sana, yaani kuna umuhimu mkubwa sana, kwa sababu sisi ambao tumekaa katika nchi za nje tumeona namna watu wanaamini katika nchi yao na namna wanavyoheshimu mambo ya nchi yao, na sisi tulikuwa pia tunakosa. Tulipotoka Kenya tukienda kule, hasa mimi niliyekaa Uingereza nilifikiria uongozi wa Kenya ni mbaya, pengine uongozi wa Marekani ama uongozi wa Uingereza ndio mzuri duniani. Lakini nilipofika huko nikaanza kufikiria hata kwenu kukiwa kubaya ni lazima tuheshimu na tena tuweze wazungu wanasema we must value our country. Kwa hivyo kitu ambacho nataka kusema ni ya kwamba msingi walioweka baba zetu waanzilishi wa taifa la Kenya walikuwa ni umoja wa kitaifa. Na Rigathi anapotokea tena na kitu tunasema a new narrative ya kusema kuwa ya kwamba mimi natetea Central Province ama natetea Nairobi ama natetea Nyanza, na jambo hilo linashitua Wakenya, sio tu rais wa Kenya, lakini linashitua Wakenya. Na nimesema hayo mawili. Si Rigathi je, amekuwa mwenda wazimu ama ameweza kupatwa na changamoto ambazo zimemchanganya? Anazungumza vitu ambavyo kwanza viko kinyume ya katiba ya Kenya. Katiba ya Kenya haizungumzii mtu ambaye amepewa uongozi wa kitaifa kutetea eneo fulani la Kenya. Katiba inataka watu ambao wamechaguliwa katika nyadhifa kama ya Rigathi kuwa ni mtetezi wa Wakenya wote, yaani kuhusu mambo ya rasilimali katika Kenya, mambo ya uhamiaji katika Kenya. Mambo haya yote ndiyo kazi sisi wa Kenya tulimchagua Rigathi aweze kufanya, sio kutetea Wakikuyu na kutetea watu fulani.
Naam, najua kwamba wewe ni askofu na umezungumza kama Mkenya pia ambaye ni mpiga kura kwamba katika nafasi aliyo naibu wa rais ni nafasi ambaye anafanya kazi kwa niaba ya Wakenya wote, wala si sehemu iliyotengwa katika eneo lake ambako labda yeye anatoka.
Wakenya wote. Ni kweli.
Lakini wewe kama kiongozi wa kidini, wewe ni askofu, usemi wenu kama viongozi wa kidini mnaona vipi? Ni hatua nzuri kwamba sasa hivi aweze kung'atuliwa mamlakani ama hatua gani zichukuliwe angalau ili kuona kwamba tunazidi kuwa na umoja na utangamano katika taifa la Kenya?
Ninakumbuka neno ambalo Masinde Muliro, mwanasiasa maarufu katika eneo hili, ambaye ni mwasilishi wa chama cha Ford Kenya kwa mfano. Siasa wa Kenya wa eneo hili, tukianza kujifunza siasa, tulikuwa tunaanza kujifunza kupitia kwa ule mvumo uliotokea miaka ya 90 iliyokuwa inataka kwamba Kenya iwe na mvumo wa vyama vingi, yani Masinde Muliro. Masinde Muliro wakati mmoja alizungumza na akaambia Wakenya, na hasa katika mrengo wa Bungoma. Mimi nilikuwa hapo katika mkutano wa kisiasa akizungumza, na ilikuwa katika uwanja ule wa Kanduyi Stadium ambayo saa hizi ndio Masinde Muliro Stadium. Alikuwa ya kwamba violence breeds violence, yaani furugu inaweza kusababisha furugu. Na ninasema hivyo kwa sababu gani? Sisi tumekuwa na changamoto nyingi, na changamoto za kisiasa ambazo tumepitia hazijaanza leo, zilianza siku za nyuma. Mambo imetendeka wakati wa Moi, mambo imetendeka wakati wa Kibaki, mambo imetendeka wakati wa Uhuru Kenyatta, na hata saa hizi tuna changamoto za kiuchumi, tuna changamoto za kisiasa. Vile juzi tumeona watoto wakijitokezea katika miji mbalimbali katika Kenya na wakitaka haki yao, wakizungumza hili na hili. Tuliona ni changamoto kubwa sana ambayo tuliweza kupitia wakati huo. Kwa hivyo wakati kama huu ambapo sasa Wakenya wengi lengo lao na fikra zao ni ya kwamba tunataka urekebishaji wa kiuchumi nchini, tunataka kuona masuala ya kidini yakitatuliwa nchini, tunataka kuona zile changamoto ambazo zinatokea kama mafuriko, kama kiangazi, kuna njaa, kuna chakula, na katika sehemu zingine tuna changamoto zilizo tofauti tofauti. Tungelipenda ya kwamba viongozi waliochaguliwa wawe wabunge, wawe wawakilishi wa wadi mbalimbali, na hata rais mwenyewe akiwa na naibu wake rais yule Rigathi Gachagua, waweze kulenga pale kwa kurekebisha haya mambo na kuweza kuwatendea Wakenya kazi ambayo tuliwachagulia waingie katika nyadhifa hizi. Kung'atua huyu Rigathi kutoka katika mamlaka ya kuwa naibu wa rais wa Kenya sio jambo ambalo linapaswa kupewa kipaumbele wakati kama huu. Mimi maoni yangu kama mtu, kama Mechumo kwanza na kisha kama askofu wa Bungoma, ni ya kwamba jambo hili wangelinyamazia namna wamefanya, na ninataka kumshukuru Rais William Ruto kwa kuweza kulinyamazia jambo hili. Nafikiri iwapo aliweza kushauriwa, walifanya vema. Mambo mengine unaweza kunyamaza na kuendelea na kazi kama mtu amekosa mwelekeo. Hakuna haja ya kwamba atolewe katika mamlaka. Tungemupa tu nafasi yeye atetee Wakikuyu kama anataka kutetea Wakikuyu, na akidhania kuwa ya kwamba iwapo itakuja mwaka wa 2027 ama iwe mwaka wa 2032, yeye na yeye ataweza kujitokeza na kusimama awe rais wa Jamhuri ya Kenya. Wakenya wana haki kumwambia nenda Wakikuyu wakuchague kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, kwa sababu ulipokuwa naibu wa rais wewe ulifikiria eneo lako mahali ulikosaliwa, hukufikiria Kenya yote. Kwa hivyo wewe si mwakilishi aliye mwaminifu na we ambaye amejitolea kuweza kuwafanyia Wakenya kazi. Nafikiri jambo hili tuliwache, na Uhuru Kenyatta alifanya hivyo wakati rais wetu alipokuwa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Hakujali, alikuwa na watu idadi kubwa ya wabunge, lakini hakukuwa na wazo la kwamba aweze kumng'atua huyu kutoka katika uongozi. Hii inaweza kubreed violence, vile mzee Muliro alivyosema. Yeye awachwe tu afanye mambo yake, ila tu akijaribu kufanya mapinduzi Kenya, iwe ya kisiasa ama ya kijeshi, basi hapo ndipo sasa tunaweza kusema Wakenya, huyu amesidi, sasa tumchukulie hatua, kwa sababu nchi hii inahitaji amani na mwelekeo ambao utaweza kusaidia nchi ya Kenya. Kwa hivyo mimi nasema jambo hilo it is untimely. Inataka kuleta tu watu kutoelewana na kuweza kufanya hata wengine wasioelewa masuala ya kisiasa na makosa ya ambayo wanasiasa wanafanya, na kuanza kuzungumza vingine ambavyo pengine ni kulaumu hata wale ambao wana hatia la kosa ambalo Wakenya wako nalo. Na nimewasikiza sana hasa katika vyombo vya television, vya radio, magazeti. Hawajui kuambia mtu mmoja njia hii ni mbaya, fuata njia hii. Mtu anaweza kuingia katika kosa na unakuta watu idadi kubwa sana wanamuunga mkono kwa kusema kwamba oh, yeye anastahili, anastahili. Wale wabunge wanaosimama karibu na Gachagua, huyu Rigathi, wanafahamu ya kwamba katiba ya Kenya haipendi regionalism.
Wao ndio wanafanya legislation katika taifa la Kenya. Wanafahamu ya kwamba katiba ya Kenya iko kinyume cha watu kutetea maeneo fulani ya nchi. Maana katiba hii inaongelea umoja na uzalendo wa kitaifa, sio mtu kutetea katika sehemu. Hata mimi katika kanisa, utakuta katika kanisa hili kuu la St. Crispin's, utakuta ya kwamba kuna Wakikuyu, kuna Wajaluo, kuna Waluhya, kuna Wakalenjin, kuna watu wa kabila zote za Kenya. It's very cosmopolitan. Mimi askofu, inapokuja kwa masuala ya kisiasa ya nchi, hata ninapozungumza saa hizi, ni lazima niweze kuzingatia kwamba nikizungumza hili kinyume ya kabila moja ya Kenya, watajisikia namna gani hali wako chini ya uangalizi wangu kama askofu wa Bungoma. Askofu ni kama yule kiongozi yoyote wa kisiasa ama kiongozi yoyote ambaye amepewa nyadhifa fulani katika taifa hili la Kenya ama popote katika ulimwengu. Kwa hivyo ni lazima awe mwakilishi ya watu wa Kenya, iwe kanisani, iwe katika hali ya kisiasa.
Naam, najua kwamba sasa hivi mawazo ya Wakenya yote yameelekezwa katika swala la kung'atuliwa mamlakani naibu wa rais Rigathi Gachagua. Lakini kuna baadhi ya viongozi ambao wanasema kwamba hili linatumika tu kuweza kufunika mambo ambayo Wakenya wamekuwa wanataka yatekelezwe na serikali. Kwa mfano, wiki iliyopita tu Wakenya waliweza kushuhudia kutatizwa kwa usafiri wa anga kwa sababu ya swala la kuweza kukodishwa uwanja wa Jomo Kenyatta. Wakasema kwamba ni mali ya Kenya na haifai kupewa kwa mwekezaji kutoka mataifa ya nje ambaye ni Adani. Swala ambalo lipo linajadiliwa bado, na sasa Wakenya wanajua hawajui mwelekeo kwa sababu sasa lile swala limeweza kufunikwa na sasa mambo ambayo yanaangaziwa na mambo ya Rigathi Gachagua. Vile vile tuna mambo ya afya, mfumo mpya wa afya kumradi ambao unazinduliwa rasmi leo. Wakenya wanasema kwamba hawaelewi ule mfumo, lakini sasa hayo mambo hayajaangaziwa. Mambo ambayo yanaangaziwa ni mambo ya Rigathi. Wanasema kwamba inatumika kufunika hivi vitu vingine.
Nafikiri shida ambayo iko ni ya kwamba, na huenda Rigathi ndiyo sasa anajaribu kufunika jambo hilo liendelee, kwa sababu yeye ndiye anaongea sana. Sijamsikia rais akiongea jambo hili, nimesikia Rigathi akiongelea jambo hili kila siku. Ako juu ya gari anazungumzia swala la kusema, oh, mimi natetea, naunganisha, naunganisha, naunganisha. Na wabunge pia baadhi ya wao wanapigia yeye kelele kujibu kusema kwamba oh, tutakungatua, tutafanya nini? Nafikiri yeye kama baba ambaye ni namba 2 katika taifa la Kenya ndiye anayefaa kumoderate wale wabunge na wawakilishi wa wadi mbalimbali katika sehemu hii ya Kenya, nchi hii. Yeye akinyamaza saa hizi jambo hili litanyamaza, lakini akiendelea kuzungumza basi yeye anaweka watu hasira na kufikiria tumuondoe sasa tupumzike. Ndipo unaona makelele inaendelea, naendelea, naendelea. Mimi iwapo wanataka kutumia hii kama njia moja ya kufunika jambo la Adani ambayo anachukua hali ya usafiri nchini kule, ndege na mengine, mimi siwezi kuyaelewa haya. Pengine wale wanaofanya upelelezi nchini ndio wanaweza kuwa sana ufununu na kuweza kutupa ile habari ya ambayo mwafaka. Lakini mimi naweza kusema kama ni jambo hilo linatumiwa ili lifunike jambo hili, ni Rigathi ndiyo ametumwa na serikali ili asungumuze sana kuwafanya wabunge fulani ili waongee, ndipo wafunike mambo mengine yasiendelee. Lakini nataka kupongeza kwa ya kwamba baadhi ya viongozi katika serikali nao wameweza kunyamaza tu na kuanza kuendelea na kazi. Inataka tuchukue nafasi sana tuliombee taifa hili la Kenya. Na vile nilivyosema Winnie, ni ya kwamba wakati huu si wakati wa kung'atua yeye kutoka katika uongozi, lakini swala la kusema linatumiwa ili ifunike masuala mengine ambayo yanatendeka Kenya, mimi sijui. Lakini Rigathi ana maneno mengi sana, na yeye akiwa anaweza kutumia hekima ama awe ni mtu wa busara, iwapo ameambiwa atatolewa katika nyadhifa hii, nafikiri si anyamaze tu. Kuna watu ambao anatembea nao wanaweza kuzungumza kwa niaba yake, si yeye azungumze. Na unajua yeye akitamka ni nani atakanusha? Inafaa wale wadogo ambao unatembea nao waseme maneno fulani Na ikiwa Wakenya wanasema hilo hatulipendi, sasa wewe kiongozi mwenyewe unakuja kulirekebisha na kusema huu ni maoni ya hawa, lakini msimamo wetu wa serikali ni huu. Sasa saa hizi namna anavyozungumza, yaani maneno ya regionalism, ni nani atakayegeuza jambo hilo kusema no, yeye hazungumzii maneno ya upande mmoja wa Kenya? Yeye ndiye angekosa hekima namna anavyoendesha shughuli za siasa yake, inakuwa ni jambo baya. Lakini mambo ya matatizo ya usafiri nchini ni jambo ambalo kila Mkenya amekataa, kwa sababu iwapo haitakuwa ya manufaa kiuchumi katika nchi yetu ya Kenya, basi hilo ni jambo baya, na kwa hivyo sisi zote tunaweza kusema hatulitaki jambo hilo. Hatukuona maana na hatujaambiwa kwa nini ipewe mtu mgeni aongoze hali ya usafiri nchini. Kama kuna deni, tumenyakuliwa hiyo airport ili iweze kuwa chini ya uangalizi wa mtu mwingine. Ikiwa Wakenya wataambiwa, tutaridhika na tuseme sasa tufanye nini? Sisi wenyewe tuuzwe, tuchukue kitu kimoja. Hata zamani kama ungekuwa na deni, wangechukua ng'ombe moja ama wanachukua kuku wanaenda nayo, lakini bora wasiuze mtoto yako ama mama ama wewe mwenyewe uweze kupikiwa bei. Lakini sasa kama ni airport badala ya sisi wa Kenya, basi kama kuna deni tunaambiwa. Najua kitu ambacho hatupati kikamilifu katika taifa la Kenya ni kitu tunasema information. Kama serikali ingeweza kutangaza yale mambo inayopanga, inayofanya, hatungekuwa na mambo mengi sana. Na hata kando na Rigathi, mambo inayoendelea Kenya kama vile Wakenya kwenda mahakamani kila dakika moja, kila dakika moja, ni jambo ambalo linatutia tena hasira wengine. Kenya haiwezi kuongozwa na mahakama kuamulia Kenya namna serikali inapaswa kufanya kazi yake. Mahakama ni moja ya pillars zile za uongozi katika taifa hili la Kenya. Judiciary haiwezi kuonekana is above the executive. Judiciary haitaonekana it's above the parliament ambayo ina legislate. Inafaa hizi zote tatu siweze kufanya pamoja ndipo iitwe serikali ya Kenya. Maana hatuwezi kulaumu the executive na kusema serikali inafanya na judiciary ndio inalalamika. Judiciary is part of the government because it's one of the very important arms of government. The judiciary, the parliament and also the executive. Mambo haya ni lazima Wakenya waelezwe. Mambo kama mipango ziko zinaelezwa vizuri kikamilifu, Wakenya wataridhika. Hii mambo ya kukimbia mahakamani usiku mchana nini, tumefanya sasa serikali yetu yenyewe kuwa tumedunisha, na tena sijui tunaona ni nini ambacho tuliweza kuweka, lakini tuweze kwanza kufikiria tunafanya nini na lengo letu ni nini, suluhisho litakuwa ni jambo gani? Rigathi sio Kenya, na Rigathi nafikiri aachwe tu, na sisi tuendelee na kazi na wafanye kazi nzuri inayopendeza Mkenya.
Naam, tupo kwenye awamu ya pili mtazamaji West TV Staftahi, ikiwa ni awamu ya kuangazia hali ya taifa. Tunaye Askofu George Mechumo wa kanisa la Kianglikana Dayosisi ya Bungoma, na leo tunaangazia masuala tu ya ule mshikamano kuliko utofauti uliopo baina ya viongozi wetu, na hasa sana tunaangazia swala la tofauti zinazoshuhudiwa baina ya naibu rais Rigathi Gachagua na Rais William Ruto. Na hili swala, askofu, tumeona kwamba limekuwepo kwa uongozi uliopita. Wakati alipokuwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta pia alikuwa analalamika alipokuwa naibu rais William Samoei Ruto, wakati huo akiwa yeye ndio alikuwa naibu wa rais. Alikuwa pia analalamika kwamba ametengwa, kwamba hahusishwi. Wakati ule alikuwa analalamika kwa sababu kiongozi wa upinzani alikuwa amekuwa na handshake na Uhuru Kenyatta. Na leo hii tukizungumza pia analalamika Rigathi kwa sababu pia kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga ako kwenye serikali jumuishi ya Rais William Ruto. Pengine sijui nini huwa kinafanyika wakati kunakuwa na ule mshikamano ama ile handshake ama kujumuishwa kwa upinzani kwenye serikali, kunakuwa na kutokea kule kutengwa pengine kwa baadhi ya viongozi.
Nafikiri ni jambo ambalo pia linatakana lieleweke kwa Kenya.
Nimezungumzia mambo ya lack of information, Wakenya wapate kuelewa ni nini inafanyika katika Jamhuri ya Kenya. Mimi ninaweza kuuliza swali wa Kenya, ni kitu gani ambacho wanaona ni kibaya sana Mkenya mwingine kuweza kujumuishwa katika serikali iliyoko mamlakani? Raila Odinga ni Mkenya, Wundanyi ni Mkenya, wale wakina Mbathi ni Wakenya, wakina Oparanya hawa ni Wakenya. Ni nini ama ni kosa gani ambalo linaweza kufanya ya kwamba Oparanya asiwe mmoja wa viongozi katika serikali iliyoko mamlakani? Maana katiba inasema Wakenya wahusishwe katika serikali yao. Yeye si Muganda, yeye hajatoka Ethiopia, yeye hajatoka kule Marekani. He's not a foreigner. Na kwa hivyo iwe katika serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ama iwe katika serikali ya William Samoei Ruto, mimi naona ya kwamba kujumuishwa kwa hata sehemu ya upinzani katika serikali ni jambo ambalo lilifikiriwa vema, kwa sababu tuliona tangu uchaguzi kwanza katika serikali ya Uhuru Kenyatta ya kwamba makabila mawili yamekuwa ndiyo yameunda serikali, na sisi tuko katika Kenya ambayo ina makabila 42 na makabila 40 zimeachwa nje ya serikali, lakini kabila mbili zimeweza kujumuishwa katika serikali, na sababu ni ya kwamba idadi ya makabila zao ni kubwa kuliko makabila zingine ambazo zimebaki 40. Jambo hilo linahuzunisha na tena ni jambo ambalo linaweza kuleta furugu nchini, kwa sababu sisi wote makabila 42 katika sheria ya Kenya tunapaswa tuweze kutoa kodi kwa serikali iliyoko mamlakani, na kodi hii tunayoitoa sisi tunalipia tuseme masuala ya kiafya, vile unasema mambo mengine yamezinduliwa leo. Tunataka kuhakikisha kwamba kuna uongozi ulio bora katika taifa. Tunashughulikia masuala ya kisheria, magereza, nini, mahospitali na kitu kingine. Hizi zote tunatoa ushuru, yani kwa sababu ya kufadhili maneno kama haya. Na sisi tutalipaje mishahara makabila mawili na watu wengine wametengwa katika serikali? Sioni kama kuingizwa kwa serikali iliyoko, iwe ni ile ya rais mstaafu ama ni rais aliyoko wakati huu kwa upinzani, kuwa katika sehemu ya serikali inakuwa ni jambo ambalo linaweza kuleta furugu. Kitu ambacho mimi sielewi sana, wakati mara tu mambo haya tulipokuwa na siku ya Madaraka Day hapa Bungoma juzi, mwezi wa 6, wakati huu hatukukuwa na mambo haya ya ethnicity ambayo watu wanasema mimi natetea watu wangu, mimi naunganisha watu wangu. Ilianzia Bungoma. Na mimi kwa fikira yangu na ujinga wangu huwa nafikiria mambo mengine wanafanya kwa sababu pengine walikuja hapa na wakaona tunafanya vitu tofauti kidogo, na ikaonekana kwa nini haijafanywa kwangu, na mtu akafikiria oh, kwangu sasa pia imenyimwa, lazima ifanywe hii. Pengine Masinde Muliro ingejengwa pia kule Central, ama pengine zile mabarabara mazuri mnajenga Bungoma hizi pengine singejengwa Central, lakini ziko tayari. Na hao ndio walitangulia siku za Moi, za Kenyatta kujenga mabarabara mazuri, kujenga stadia zile nzuri, kujenga kila kitu kizuri, mashamba huko. Na hata Moi alikuwa akizungumza, alisema mnaenda nini Uingereza? Ati mnaenda kwa first world, enda tu hapa Kiambu. Alikuwa anasema hizo siku kabla miaka ya 90. Inamaanisha Central Province iliweza kuendelea mbele ya sehemu zingine za Kenya. Na jambo la kuleta ukatuzi katika Kenya ni kuleta ile balancing equation, kusema kwamba sasa kwa sababu pia sisi tunatoa ushuru, tunataka hizi pesa zigawanywe kwa njia moja, kwa njia nzuri ambayo masehemu zote za Kenya zitaweza kuendelea namna Kiambu na mahali pengine imeendelea ikatutangulia sisi. Lakini unajua siku zile shida ambayo ilikuweko, na ndipo tukaanza kuwa na mivumo kama Mwakenya, kama Fera na zingine, yani militias zikawa katika Kenya wakijaribu ya kwamba pindue serikali. Ni kwa sababu walikuwa wanafikiria mtu wa kwenu akiwa rais wa Jamhuri ya Kenya, basi kuna ile wanaita keki ya Kenya, sasa itakuja karibu na nyinyi, mtakawana. Nafikiri jambo hilo bado linasumbua baadhi ya viongozi ambao wako katika serikali wakati huu. Wanafikiria sasa tukiwa na wetu tutaendelea sana kuliko kuwa na yule jirani aweze kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo hayo maneno ya kuleta upinzani katika serikali inasaidia Kenya, na hapo ndipo ilitoa maneno haya ikaleta shida. Na kwanza mimi nataka kuuliza, walipotoka Bungoma na wakakimbia kuanzisha nini, nikaona wakaita mkutano mwingine kule Limuru, wakasema Limuru 3. Wacha waambie wa Kenya ilizungumza nini ambayo ni ya muhimu sana kwa Wakenya. Limuru 3 iliongea nini ambayo ni ya mambo ya muhimu sana, inaunganisha Kenya, ama itatatua matatizo ya Adani ile ya airport, ama itaweza kutatua mambo ya mafuriko Kenya, ama kiangazi na mambo mengine. Mambo haya walizungumzia Limuru 3. Kuna siri sehemu moja ya Kenya. Mikutano zinaitwa za watu kabila moja kuzungumzia fulani. Ni nini? Ilikuwa mapinduzi. Ndipo unaweza kukuta mjinga anaweza fikiria hata hii maneno ya Gen Z huenda ilipangwa kwa Limuru 3. Hii pengine ndiyo fikra zingine ambazo zinapelekea wale ambao wako katika serikali kufikiria huyu ni adui. Yeye aambie watu kwamba tulipokutana kule tulizungumza hili na hili na hii ilikuwa ni kwa manufaa ya Kenya. Na ikiwa ni la manufaa ya Kenya, kwa nini hawakumwarifu rais wa Kenya? Kwa nini hawakuarifu viongozi wengine? Ilikuwa siri mpaka leo hii ya kufanya nini? Alafu tukaona upande wa Raila unaingia kwa serikali na upande wa Kalonzo na Eugene unaingia upande wa Rigathi. Sasa walikuwa wanafanya mirengo. Huenda hizo ndizo resolutions ambazo zilitolewa Limuru 3.
Okay, nashukuru Askofu kwa mambo ambayo umeguzia. Maanake umesema kwamba kama taifa tukiwa na information, the flow of information itatusaidia vizuri ili Wakenya wawe na uelewa, Wakenya waweze kujua kile ambacho kinaendelea, na itakuwa ni jambo la muhimu sana.
Yes. Kabisa. Kabisa.
Tuna dakika kama 5 hivi 8 tumalize. Naamini kwamba itakuwa ni kosa nikikuachilia uondoke studioni kama hujaangazia kidogo kuhusu pendekezo ambalo alileta Mungatana kwamba kuwe na mswada wa kudhibiti kanisa na pia ikiwezekana waangalie namna ambavyo itatozwa ushuru kanisa na ile mashirika ambayo yanatoa misaada ya kijamii kwa sababu ya kusaidia jamii na inapitia kwenye kanisa.
Mimi nilikuwa ni mmoja wa aliyependekeza kwamba tuwe na sheria ambayo inaweza kuregulate the church, kwa sababu mambo yalipotokea kule Shakahola ilikuwa ni inatuletea habari ambazo hakuna Mkenya na hakuna mahali popote duniani ambayo iliweza kufurahia matokeo hayo. Na tukawa na kamati ambayo iliundwa na serikali, na ikakuja hata hapa Bungoma ilikuja, nilikuwa huko kule katika Kibabii University tukitoa maoni yetu kama watu wa kidini, na tuliona ni pendekezo nzuri. Kuna baadhi ya mambo ambayo ni mazuri imependekezwa, na tuliyasema kwa maoni kuwa ya kwamba yasiwe inasukumiwa watu kwa lazima, lakini tulipendekeza ya kwamba ni vema mtu kupata elimu ya kidini, yaani ya kithiolojia, maana jambo hili linamfungulia mtu fikira nzuri na wanaweza kuongoza hata kanisa kwa njia iliyo nzuri sana. Maneno ambayo inafanya watu wanafanya vituko katika dini, kwa mfano wakati huu, yaani hizi tunaita mushrooming churches ambazo sio kanisa zile za awali, wanafikiria wenyewe na mtu anajitokeza pengine na uwazimu wake na kuanzia, kwa sababu tuna uhuru wa kuabudu Kenya, anaanzisha kanisa na yeye ni mwenda wazimu, alafu anaanza kuongoza watu namna anavyofikiria. Kuna mtu mwingine anafikiria watu wakifa ni ndio njia moja kwenda mbinguni, na tumeona watu kama hawa wakitokea kule Uganda, wakitokea wapi, ambao wanasema kwamba Miaka sijui 1000 zimefika, elfu ngapi zimefika, sasa Yesu amekuja. Hata wengine wanasema sasa yuko kule Jerusalem, na kwa hivyo wanajifungia kwa nyumba, wanajichoma. Wengine tumeona Nigeria kule wananywesha watu ile jik, yaani ile sumu ambayo inatoa uchafu katika nguo na vitu vingine, wananywesha watu ambao hawana hatia. Na unajua when you brainwash people, wanaanza kuwa kama wewe, na unaweza kuonyesha ile dalili ya uendawazimu na kutokuwa mtu wa kawaida. Kwa hivyo jambo ambalo linafanya Wakenya wanaanza sasa kuteta juu ya swala hili la regulation ya kanisa ni kutoa ushuru. Sisi tunatoa ushuru, mainstream inatoa ushuru. Mimi I pay taxes. Tangu zamani KRA wanasema ile Provident Fund sisi tunatoa, mambo mengine pay as you earn we are paying, na tumefanya hivyo tangu siku za nyuma sana, sio leo. Lakini pia kuna ile exemptions kama vile nikiagiza gari kutoka Marekani inaweza kuja kwa sababu ya umishonari, it is exempted, ya kwamba ikipita inapita bila ushuru kwa sababu ni kwa manufaa wananchi wa Kenya. Nataka kusema kwamba namna tunavyozungumza, kwa nini kanisa ambalo is a non-profit making body or organization itoshwe ushuru, hali kuna mambo kama mashirika kama NGOs ambazo zikiagiza bidhaa kutoka nje haziwezi kutoa ushuru kwa sababu the same thing. Na unajua, by the way, kanisa inajumuishwa pamoja na NGOs, wanasema non-governmental organizations. One of those organizations are faith-based organizations, ni kama zile churches na zile miradi zinaanzishwa kama NGOs and so on within the church and outside the church. Hizo zote zako exempted from taxation. Kuna sheria ambayo ina regulate hiyo mambo ya taxation. Why should the church be targeted to be taxed? Ya kwamba lazima itoe taxation kwa tithing, itoe kwa offertory and all. Na hali hizi pesa sio ya kwamba sisi tunajitashirisha kama viongozi wa kidini. Zinatozwa kwa sababu zinaweza kulipia mtoto ambaye ni yatima fees. Na sisi kama kanisa, mimi mwenyewe nikikaa hapa, mimi nilifundishwa na kanisa na nilipelekwa Uingereza nikiwa kijana na kanisa hili la Mtakatifu Crispinus, likiweza kusaidiwa na makanisa mengine ya Bungoma ambayo tulikuwa tunaita wakati huo Bungoma Unit of Churches. Na mimi nilipelekwa Uingereza kwa makanisa mengine ambayo inaitwa Beaconsfield and Penn Fellowship of Churches. Hawa ndio walinipeleka mimi katika chuo cha kusoma na wakanilipia kwa miaka 10. Nimekaa Uingereza, nimefanya katika serikali ya Uingereza, nimerudi sasa kuwa mmoja ya wasimamizi wa kanisa. So we can grow kwa kutokana na sadaka zinazotolewa kwa kanisa. Tunaweza, we can grow, tunaweza kukuzwa kutokana na zile tithing ambazo kuna watu wangapi ambao sisi tumepeleka misaada humu nchini, tumepeleka mahindi katika sehemu ambazo zimeathirika kule Budalangi, kanisa limeweza kupeleka chakula nini. Hizi pesa hatupewi na serikali, ni zile ambazo watu wanatoa sadaka, wanatoa ile fungu la 10, ndio tunasaidia kama kanisa. Kwa hivyo hiyo ndio inatuqualify sisi kuwa yani non-government, yani tunakuwa kama mashirika yasiyo ya kiserikali, inafanya kazi ya huduma nchini. Na sisi tumekuwa tukiwasiliana kwa very easily na zile mashirika za nje, hata serikali za nje, na misaada zingine zinakuja. Wakati huu tunazungumzia swala ya corruption katika Kenya. Saa hizi hakuna wafadhili ambao wanataka kuleta rasilimali zao Kenya kwa sababu ya corruption. Kuna zingine zinaleta, lakini kuna zingine ambazo zinasema hapana. Lakini wanapeana option, wanaweza kusema we can fund through non-governmental organizations. And one of the non-governmental organizations are churches, the faith-based organizations. Kwa hivyo wacha waangalie sheria zile zilioko ambazo zina regulate kanisa. Na unajua sisi tunajifahamu tunafanya nini kwa sababu tunaitwa. Kwanza mtu anaitwa ndipo aende kutayarishwa kwa ajili ya kazi. Mtu hatayarishwi kwa masomo ndipo aitwe na Mungu. Who knows whether God wants to call such a person?
Tunaitwa kwanza, na mimi nikishaitwa nimeokoka, naweza kuimba hata nyimbo mbili kwa kanisa. Hapo ndipo watu wanaanza kuangalia talanta zangu ni zipi. Ndipo wanasema huyu tunaangalia talanta yake ni mahubiri, ni mwinjilisti, ama atakuwa askofu, ama atakuwa nani. Ndipo wazee wananichukua na wananipeleka katika chuo nisomee mambo ya kuhubiri na kutengeneza kanisa. You don't force people to go for training, ya kwamba lazima wawe na siada fulani na fulani. Na sasa Winnie, sisi tulipoleta swala hili katika bunge la Kenya kwamba wabunge wawe na madigrii, walikataa. Kuna lazima wanapata degree siku hizi? Hakuna. Walikataa wabunge wenyewe, wengine wako na certificate, wengine walifika form 2 hawajaenda mahali popote, but they are members of parliament. Hata kuna wengine walijumuishwa katika serikali ya Uhuru Kenyatta ambao hawakuwa na degree. Kuna wengine wameingia katika na fake degrees, waliiba kwa kununua, hawakuyasomea hiyo. Kwa nini wao hawataki kusoma? Tumesema kwamba wale ambao ni wawakilishi wa wadi mbalimbali wawe na siada ile ya diploma, wamekataa. Precisely, what should the church, why should the church be forced to train its clergy? Already we have a mechanism tunatumia kutrain. Kama the Anglican Church, the Catholic Church, you can never be a bishop unless you are a graduate. You can never be a priest unless you are trained in a seminary. Ndipo ujue uongozi wa kanisa iko namna gani. Lakini you can't be forced to do so. Wacha watu wenyewe wafikirie, ninahitaji hiki, ninahitaji hiki, wazee wanawashauri wafanye hiki na hiki. Kwa hivyo hili jambo ndilo linafanya tunakataa mswada huu wa Mungatana, ya kwamba wacha sisi wenyewe tuwe na self regulation, kwa sababu tunajifahamu, tuliitwa na tumewekwa kwa wakati fulani, tunaelewa ile kanisa ingine ya PAG tunaielewa kuliko serikali na watu walevi ambao saa zingine wako katika bunge.
Naam, asante Askofu. Naamini kwamba muda wetu umetamatika, tutakuwa tunamaliza pale.
Asante. Yes.
Tumekuwa na Askofu George Mechumo, kanisa la Kianglikana Dayosisi ya Bungoma. Amekuwa anaangazia masuala mawili. Ameguzia swala la kwanza kuhusu tofauti ambao uliopo baina ya naibu rais Rigathi Gachagua na kiongozi wa taifa Rais William Samoei Ruto, na amezungumza upande wake kama viongozi wa kidini kwamba ni nini kinafaa kufanyika, ni hatua gani zinafaa kuchukuliwa, na vile vile ameangazia kidogo kuhusu swala la kuwepo mswada wa kuweza kudhibiti makanisa na vile vile masuala ya kuona kwamba labda ushuru uanze kutozwa pia makanisa. Ni swala ambalo ameliguzia pia. Nasema asante Askofu kwa muda wako.
Asante sana.
Naomba kwa sababu ya muda tumalize pale, alafu turuhusu timu nyingine ingie kwenye awamu ya tatu ya West TV Staftahi. Itakuwa ni timu ya The Morning Scoop. Mimi naitwa Winnie Wanyonyi, askofu wetu ni
George Wafula Mechuma, tunasema asante sana kwa makaribisho.
asante, mwelekezi wetu Kelvin Kibet, tunarejesha kwake.